Mungu, kazi ilikuwa nzuri na ilifanyika vizuri, nilikuwa ninaona tu kwa mtandao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza nashukuru Mungu hata kwa siku ya leo pia imekuwa ni siku njema. Asubuhi ya leo kufika hapa ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Sema amen. Huwa nafurahia sana napoimba wimbo huo, si kwamba ni kwa kupenda kwangu, kwa nguvu zangu. Neema ya Mungu inafanya nifike mahali hapa penye niko. Sema amen. Siku zote mimi huishi kwa neema ya Mungu. Sema amen. Kama sio neema, singelikuwa naweza kutoboa chochote. Neema ya Mungu inanipenda. Sema amen. Maana kuamkia siku ya Thursday ilikuwa ni ngumu sana, hata mimi kupumua ilikuwa ni shida. Ikaonekana lazima nikimbie pale Coptic. Ikawa mahali pale nikashughulikiwa kama kawaida, shindano za haraka haraka za pressure, na nafurahia kwamba nilimaliziwa na nikakuja nikafanya deliverance. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo si ni neema ya Mungu, si ananipenda? Nani anaweza kufanya kazi hiyo? Na pressure, wale ambao wanajua pressure, sasa ile imepanda imenoga, hauwezi fanya chochote, but Mungu neema tu, Mungu ananipa bure, nafanya kazi kwa upendo wake. Sema amen. Kwa hivyo nina furaha zaidi, mkono wa Mungu ni mwaminifu, ananiwezeshea kila saa. Najua yule mtu ambaye anachapwa na pressure ama ikipanda, hauna nguvu tena, unasikia kama roho imechoka, kila kitu yote, yaani huko tu kwa world nyingine, au kwa ile world ya kawaida, ni world nyingine. But I am happy for that. I thank God. Say amen. Nataka tusome maandiko kitabu cha Isaya. Mungu leo amesema tusome nabii wetu Isaya anazungumza nini. Kitabu ni nabii Isaya 54 mlango mdogo ni wa 17 na 18.
Tasoma kitabu ni Isaya 54:17 hadi 18, inasema hivi: kila silaha itengenezayo juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakapoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa makosa. Sasa huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen. Asante mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii Isaya anasema ya kwamba hakuna silaha yoyote itakayoinuka juu yako, kwa kuwa ya kwamba Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna silaha yoyote itakayoinuka juu yako, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweza kukitengeneza juu ya maisha yako kwa sababu ya kusimama kwa wema wa Mungu na utukufu wa Bwana, ili kaweze kujidhihirisha, ili ya kwamba Mungu yuko na wewe siku zote. Hata wanapotaka kupanda mabaya hawawezi kufanya chochote, kwa kuwa mkono wa Mungu u juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Watainuka na midomo mingi za upumbavu, lakini Bwana atakuwa nguzo njema katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakutetea siku zote unapoamka na kusimama, unapotembea ni kwa sababu ya matakwa ya Mungu. Mungu amekuzingira katika wema wake na ameweza kukujengea ukuta ambaye mwanadamu aliye kinyume na wewe hawezi kukufikia. Hata silaha zozote zikielekezwa haziwezi zikanyoshwa kwako, maana hakuna silaha yoyote itakayoinuka kinyume na wewe. Sema amen. Kwa kuwa Bwana amekutakasa. Haleluya. Nabii Isaya alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wakati Mungu alikuwa anatumia Isaya, aliona hakika ni mteule katika malangoni pake, akaona hakika na uwezo na ushindi, akaona kuna mamlaka juu yake, akaangalia hata licha watapanga mipango mibaya juu ya nabii, mipango hiyo.
Yote itapanguliwa kwa sababu hakuna silaha yoyote itakayeinuka juu ya nabii wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambao uko mahali hapa, wewe ni mtoto wa nabii ambaye ni mtoto wangu, uko mahali hapa, watatengeneza silaha kinyume na wewe, nami ninasema hakuna silaha yoyote itakayeinuka juu yako, maana nimesimama kuweka mikono juu yako, hawataweza kukufikia. Kuna mtetezi wako ni Yesu, kuna mtetezi wako ni Baba, atakutetea. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kazi ya nabii kuprotect watoto wake, si kazi rahisi. Sema amen. Lazima uangalie hiyo silaha inatokea wapi. Lazima uwe macho 24 second ya kwamba kumlinda kondoo zako wasije wakaingiwa, mwimba mwitu asiingie wala simba asiingie katika lile shamba la watoto. Basi akaona ni vyema atume nabii Isaya aende akatendeka akatekeleze kazi ambayo ni ya Mungu. Akawaambia ya kwamba basi hakuna silaha yoyote itakayeinuka juu kinyume nawe. Kuna mtu anapanda mbegu mbaya, anasema tutaona kama utaendelea. Kuna mwingine anasema ya kwamba wewe unajifanyanga unaenda kanisa, wengine wanasema unaomba sana. Nami ninakwambia siku ya leo hakuna silaha yoyote itainuka kinyume nawe, maana Jehova amekutetea. Mungu anakupigania, Mungu anakuandaa, anatengeneza mazuri. Wakipanda madawa, Baba anachoma; wakipanda mbegu, Baba anayeyusha; wakimwaga chumvi, anayeyusha. Hakuna silaha yoyote itainuka kinyume na wewe. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio uzuri ya kukimbilia kanisa ambayo iko na nabii, maana ataona yenye nakuja na yale yako na yale yamepita. Sema amen. Lazima kae ngangari, mwivi asiingie katika shamba lako akapanda vitu. Sema amen. Basi nafurahia siku zote nabii Isaya huyu. Kuna wale ambao wanapanga midomo kinyume na kanisa hili la Anointed. Wanaposikia jambo limenenwa mahali hapa, wao ni kwanza kupiga simu kuwatafuta wale wako nje. Ulisikia ilikuwa, ulisikia ilienda, basi wao ndio silaha itainuka juu yao, maana sitawachilia, sitaweka mikono wakutane nayo. Watoto wazuri wa Mungu ni wale wananyenyekea, wanakaa vizuri, wako polite. Ingoja kwa wakikuja hapa sasa lazima nitakuweka kinga, lakini ukiwa kidomodomo pambana nayo. Kwani sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kukaa na kitu, anasikia anaumwa kama mtoto anaumwa tu, anasema nitatoka saa ngapi kwa kanisa, saa ngapi kwa kanisa inaisha. Hata kwa hapa tu nasimu anasambaza sambaza, ushindwe the devil ile. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba sicheke. Mimi nakwambia ukweli. Kasirika kasirika. Nataka kutoboka toboka. Sema amen. Kama nikitenga tena niko na kitenge yangu siko fiti. Si niko manyanga. Sinaweza kushtua mtu. Sinaweza hata mtu anaweza kunikunywa. Halafu na Yesu naye mambo yote. Basi nafurahia nabii wa Mungu huyu. Mtumishi wa Mungu alisimama kidete, maana alipotumwa na Mungu alifanya kazi kulingana na vile Mungu alimtuma. Sema amen. Sio kazi yako unaifanya aje? Ni Mungu amekutuma. Hiyo mdomo Mungu hakutuma mtu wa mdomo. Alituma watu kufunguliwa na kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu nabii angekuwa mdomo, watu hawangefunguliwa. Angefikisha ujumbe ya Hezekia, angefikisha ujumbe wetu, angefikisha na ule wa mwingine, tungelikuwa watu tuliangamia. Lakini kwa sababu ya neno la Mungu aliona ni vyema tekeleza wajibu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wewe wa kidomodomo uache, ni pilipili na kuwasha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani ni pilipili na kuwasha? Bwana Yesu apewe sifa. Kama pilipili na kuwasha, sema usaidiwe. Deliverance iko hapo, atakusaidia na deliverance. Tukuweka mangume na mateke mpaka hiyo pepo itoke, hiyo ambayo kama ni jua uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huwezi kukaa na kitu. Halo? Hawezi kufanya nini?
Amepiga simu nyumbani anasema, ile maneno ilikuwa ya Sunday. Ni askofu, askofu ndiye alitafuta hiyo maneno tu. Yeye ndiye alikuwa hiyo maneno. Huyu kijana kuko hiyo maneno. Simu tu. Ako hapa. Anasema leo nataka tumtoe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni kuconnect na mtu hapa na yule mwingine naye anapeleka hivi. Yeye kazi yake ni kuchukua tu na kupeleka hivi, na huyu naye anapeleka hivi. Umejulikana, acha nikwambie, maana umesema mpaka huko. Na sasa mimi nataka nikuseme peupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Isaya alikuwa anafanya kazi yake katika uaminifu. Wakajaribu vyovyote kummaliza, lakini hawakuweza kumfikia, maana hakuna silaha iliyoinuka kinyume na. Hata yule jirani amesimama, amesema kwamba tutaona kama utaendelea. Wewe umekuwa ni mtu wa kututetesha kila wakati, wewe umekuwa ni mtu wa kinyume na sisi. Nami ninakwambia leo, nakupatia changamoto. Unaweza kupanga kama mwanadamu, lakini Mungu naye anapanga kama yeye. Anasema hakuna silaha yoyote itakayoinuka kinyume na mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mwanadamu utapanga tu, mwanadamu utasema tu, lakini Baba akisema hakuna ni hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi kwa gangari katika neno la Mungu, tusiogope, tutembee kulingana na maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anapenda watu ambao wanatembea kulingana na maandiko ya Mungu, wale wanyenyekevu, wale wanamtumainia Mungu, wale hawabanduki, wale hawatingiki, wale ambao wamesimama. Watu wa Mungu watishike, watu wa Mungu wababaike, hata vita vikuje, hata silaha ziinuliwe, hata nyoka isimame, hakuna chochote, hakuna silaha itakayeinuka juu yako. Haleluya! Ati Mlusungu anasema there is no weapon which shall. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna. Why are you worried? Kwa nini unashtuka? Simama gangari mtu wangu, kwa sababu una mtetezi ambaye ni Yesu Kristo. Una mtetezi ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Yes. Anakutetea. Hata hiyo magonjwa unasema magonjwa yangu, hakuna magonjwa ya mtu. Yesu anakutetea. Itakuja kwa uzito, Mungu anamaliza. Itakuja kwa ugumu, Mungu anaondoa. Itakuja kwa vishindo, Baba anang'oa. Haleluya! Maana hakuna silaha itainuka kinyume na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikapenda sana nabii Isaya. Nabii huyo Isaya amenifundisha sana mambo mengi na amenifanya kwamba mimi nijue hata unabii tu nilikuwa nasomaga Isaya tu moja, alafu na ninajua hiyo ingine ile, na Mungu anaongeza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu alikuwa na mambo mazuri sana. Nifungulie, rudi, songa mbele uende pale 57, mlango tu mdogo wa 18 peke yake, 57 8 verse 18 peke yake.
Tasoma 18 inasema, nimeziona njia zake, nami nitamponya, zake yeye na
Yesu apewe sifa. Baada ya Mungu kusimama na wewe, kukinga silaha zozote, Mungu anasema atasimama na wewe, atakaa pamoja na wewe, ataweka kisa, ataweka kituo, atakuzingira na damu ya Yesu. Watatafuta tafuta maneno, lakini hawatakufikia kwa sababu umejengewa ukuta ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Watakutafuta maneno, lakini hawatakufikia. Watakutafuta maneno, lakini hamutafikiwa. Mutatafutwa tafutwa, lakini hamutafikiwa. Mutatafutwa tafutwa, hamutafikiwa, kwa sababu Bwana ameweka kituo ndani mwetu. Haleluya! Watakuja wakupeleleza, wakuchunguze, maana ni werevu sana, wanajua. Wewe ukitaanza tu kudai, unaridai, unaridai, unarikiuta, unarikiuta, Wanatafuta lakini hawatakuweza, hawatakufikia, kwa sababu hakuna silaha yoyote itainuka kinyume na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wewe kusimama katika neno la Mungu na kumwambia Bwana ni asante, hata umenijua tangu nizaliwe, umenijua nikiwa katika tumbo la mama yangu, na umesema Bwana utaweka ulinzi, hakuna chochote itakachoinuka kinyume nami. Basi wewe simama na uendelee mbele, hata katika biashara itainuliwa, hakuna chochote kitainuka. Mganga akiweka dawa, Mungu anaondoa. Mganga akiweka madawa, Baba anashona. Wakikutegea njia hii, unapita njia nyingine, maana Baba anakuepusha, anasema ni mtoto wangu, hataumia, hatateseka, namwekea ulinzi, namwekea ukuta, hautaishi kwa madeni, sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale kama ni mimi wewe, nikitoka mahali hapa kanisani nikiwa na kibeti yangu mzuri, nataka nionyeshe huyo adui wangu vizuri, na Biblia yangu nabeba mkononi, hata sitaweka kwa kibeti, nitaishikilia hapa na Biblia hapa, nimwambie ndio ninaingia. Hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha itakayeinuka kinyume nawe. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Anaangalia, hey, that is the truth. Hey, mimi penye ameniendea leo ni kumoto sana. Mpaka leo ameamua kutembea hivi. Leo ninaumia. Hata najua penye hapo saizi, maana naanza kuumia. Maana tunaanza kutangaza vita na huyo adui. Tunatangaza vita na huyo adui. Na mambo yake yote tunang'oa, tunamaliza nguvu zake, uwaziri wake, silaha yake tunaangusha katika jina la Yesu Kristo. Yes. Penye hapo saizi anatetemeka. Hata yule aliweka magonjwa kwamba uruke uwe mgonjwa, akasema utaishi kwa umasikini. Hati ndio maisha ambayo amekuwekea. Huyo adui amekutengenezea. Mungu hajakutengenezea hiyo, amekutengenezea. Hakuna silaha yoyote itainuka kinyume na wewe. Hakuna silaha yoyote. Wakuja na njia mbili, watatawanyika kwa njia saba. Wakuja kwa njia mbili, kwa njia saba wanatawanyika. Hakuna silaha yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama unauzanga sukuma, nenda ukanunue nyingi weke, aone kesho umeweka zaidi. Kama unauzanga mafuta, ongeza nyingine itaye utange. Kama unauzanga sukari, nenda ukalete ingine, upitishe mahali pale banda ni mzima 10. Akiona unaweka, akiuliza nafikiria namaliza, kumbe ni anainuka. Ninafikiria namuua, kumbe ni anaendelea. Nafikiria namaliza, kumbe ni anafufuliwa. Haleluya! Yes. Bwana Yesu asifiwe. Akifikiria na kumaliza na pesa ndio unaenda. Unapata unafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. There is one time day nikawa nimetoka hapa kanisani, nikawa najiuliza maswali mawili matatu. Nilipofika pale nyumbani, ndani yangu kwa nyumba, nikaambia warembo wangu ya kwamba unataka tuwae another Uber, na hiyo Uber nataka tupite tu mahali waone ya kwamba ile silaha walisema Flora hata kaa kwa gari hawezi kuendesha, hawezi kukaa, tumuonyeshe ya kwamba tuna uwezo. Tukachukua Range Rover, Range Rover, Range Rover, Range Rover. Hallelujah! Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia, Rabii, mama, utaendesha mwenyewe? Nikamwambia eh. Sasa wangu ameenda driving license eh. License wako nayo ndio hii eh. Nikamwambia kijana kaa hapa. Nikakaa hapa. Nikamwambia wasichana kaeni hapa nyuma. Tukapita mbele maji. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo mengine mama ni wewe uapishe tu. Kuna mambo mengine onyesha adui ya kwamba unaweza. Wacha kuonyesha adui ya kwamba umeshindwa. Muonyesha unaweza.
Hey, nakwambia mama, baba, today it is time for you to show up. Ni wakati wa kuonyesha, ni wakati wa reaction, ni wakati wa reaction. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kusemanga mimi nimeshindwa, mimi sitaweza, mimi nimeomba sana, ati mimi sistahili. Hapana! Hata kama ni mtoto, anza kununua nguo ya mtoto leo. Nunua nguo ya mtoto, nunua nguo ya mtoto. Kama ni msichana, wewe nunua. Kama ni kijana, wewe nunua. Kama ni mwanaume, nunua nguo mwanamke, weka kwa nyumba. Kama ni mwanamke, nunua nguo mwanaume, weka kwa nyumba. Sema niko na mtu mwanamume, niko na mtoto, mimi niko na watoto. Something without action it is nothing. Kete Masaya Raboshi. Pia kwa Tyler 9. Wewe katika kutuma naita kitu. Onyesha kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja nikawa nakuja hapa kanisani, kanisa ikawa linaisha, kulikuwa kumebaki watu 10 kuhesabu tu, lakini siku